Gitaru Exchange. Hapa Gitaru Exchange. Si hapa niliwaahidi hii kazi tutamalizia? Si munaona ni karibu inamalizika? Hiyo Gitaru tutamaliza. Northern Bypass tutatengeneza. Nimewaambia vile vile, mimi najua kuna msongamano mkubwa wa magari pale kutoka Pangani mpaka Ndumberi, iko shida ya msongamano wa magari especially asubuhi. Mimi nataka niwatangazie sasa tuko na pesa bilioni 22, tutawajengea dual carriageway ya kuingia Kiambu. Na wauliza jameni, mnasema tuendelee na hii kazi? Tujenge barabara, tujenge masoko, tujenge housing, tujenge hostels, hawa vijana wapate kazi, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na kazi, nione wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nataka niwaeleze vile vile, mimi niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha ile mfumo wa NHIF ambayo ilikuwa na watu wachache. Lazima ukuwe na kazi, lazima ukuwe na uwezo, lazima ukuwe na pesa. Nikasema sio wote wenye uwezo, sio wote wenye pesa. Hata yule hana pesa, tunataka serikali imshughulikie, aende hospitali atibiwe, na gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Kiambu hoye! Mimi nafurahi leo Kiambu County watu 1,300,000 wamejiandikisha kwa SHA. Imebaki wananchi 1,100,000. Hapa Kiambu in the last 1 year SHA imelipa pesa shilingi bilioni 5.5 kwa wale wote walioenda hospitalini, na hiyo kazi inasonga ikisonga. Leo ukienda kwa kijiji, ukienda kwa mtaa, utapata mtu amelipiwa na SHA, utapata fulani amelipiwa na SHA, utapata fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tulisema hatutaki mambo ya matibabu iwe ni starehe ya watu matajiri ama wale wako na kazi ama wale wako na uwezo. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Ndugu zangu watu wa Kiambu bwana, sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Sasa niwaulize Kiambu hoye, niwaulize sasa, mnaona hii kazi hii ni kazi ya miaka miwili, 2 years. Si mnajua kulikuwa na kizungumkuti wakati tulikuwa tunatengeneza sheria, kulikuwa na maandamano na mambo mengine. Si tuliambiwa haiwezekani? Si tuliambia tunasema uongo? Leo hii kazi mnaona hapa ni kazi ya miaka 2. Sasa niwaulize, miaka 5 itakaa namna gani? Miaka 10 itakaa namna gani? Miaka 20 itakaa namna gani? Itakuwa Singapore ama haitakuwa Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Mumeona dalili ya Singapore? Watu wakienda Singapore wanaona magorofa 30, magorofa 50. Hiyo magorofa ya Singapore haikumea, ilijengwa vile tunajenga yetu hapa Kikuyu. Na ndio mimi nawaambia Wakenya, tuko na nafasi ya kihistoria kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nimesema nitasimama mstari ya mbele mpaka Kenya ibadilike, na hakuna mtu atanitisha. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hii Kenya yetu hii, tukiendelea na mpango kama hii, hii Kenya tutamaliza umaskini. Hii Kenya tutamaliza mambo ya njaa. Hii Kenya tutahakikisha watoto wetu wote wanasoma. Na ndio sababu nimesema nyinyi kama watu wa Kiambu, vile nawaeleza Wakenya wote, maneno ya elimu ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni anakutana na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa Wote wakipata elimu. And that is our mission, and that is our commitment, and that is what we are going to do. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Ndio mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, si ndio? Mimi nimesema hawa wananchi, nyinyi ndio mnatuchagua, si nyinyi ndio mnachagua MCA, si nyinyi ndio mnachagua mbunge, si nyinyi ndio mnachagua governor, si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Nyinyi ndio mnachagua. Niwaulize wana Kiambu, si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Kwani mtu anachaguliwa kwa sura? Kwani mtu anachaguliwa kwa kabila yake? Kwani mtu anachaguliwa